Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na vita ambayo jana bwana iliweza kuibuka, vita maneno. Na hii hapa hivi ni baada tu ya Mwijaku kuweza kufanya interview ambayo alionekana bwana anamzungumzia Tanasha Donna Oketch kwa upande ambao sio mzuri, au sio?
Ya kweli.
Lakini akaonekana kumsifia Zari pamoja na Hamisa Mobeto.
Hamisa Mobetto.
Lakini Tanasha akasema ni mwanamke ambaye hajitambui.
Kweli.
Kwa sababu si mwanamke ambaye ana uwezo wa kufanya decision yake peke yake. Anasema kwamba aliwasiliana naye na akamwambia kwamba hakikisha unapokuja Tanzania basi unakuja kufanya kitu ambacho na wewe pia utagain.
Utapata chochote, utapata faida.
Utapata faida. Lakini anasema kwamba hakumsikiliza Tanasha na mwisho wa siku Mwijaku anasema kwamba Tanasha kitu ambacho aliambulia ametumika tu hovyo na kisha kurudi, au sio?
Kaondoka.
Sasa baada ya kuzungumza hivyo tukaja tukamwona Tanasha Donna Oketch akajibu kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story na kusema kwamba kwa kweli inafurahisha sana kuona mtu ambaye hujawahi hata kumiliki namba yake leo hii bwana anajitokeza na kuanza kusema kwamba eti waga unawasiliana na kwamba waga anawasiliana na mimi kila siku. Kwa kweli binadamu wana kazi kweli kweli.
Kweli.
So baada ya kuzungumza hivyo manake tukagundua kitu kimoja kwamba Tanasha kumbe hajafurahishwa na waga anafuatilia sana habari tofauti tofauti ambazo zinamhusu yeye. Aidha anafuatilia au kuna marafiki zake ambao wanampelekea, au sio?
Yeah. Mashabiki zake. Kweli.
Kwa hiyo sasa baada ya Tanasha Donna kujibu hivyo kwamba hajawahi kumiliki wala yani Mwijaku hajawahi kumiliki namba yake Tanasha, wala Tanasha hajawahi kuwa na namba ya Mwijaku.
Ya Mwijaku.
Lakini sasa mambo ya kuwasiliana WhatsApp sijui nini, Mwijaku anasema nilimwambia umeenda kufanya show kwenye tu show tudogo kama uto, wewe sio msanii wa kiwango hicho.
Jina lako hilo unaenda kushoza, unaenda Element kweli?
Unaenda kwenye show ndogo ndogo kama hizo, unajua zile. Kwa hiyo Tanasha, Mwijaku anasema Tanasha baada ya kuambiwa hivyo na Mwijaku akaposti picha ya machozi, emoji ya machozi. Kwamba analia, ushauri umemwingia kwamba ni kweli anachezewa.
Ushauri umemwingia.
Sasa Mwijaku bwana baada ya kujibiwa na Tanasha kwamba naona watu wanafiki sana, mtu hajawahi kumiliki hata namba yangu, lakini anasema eti aga anawasiliana mimi WhatsApp kivipi? Mwijaku na yeye tena ameamua kuandika naye ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram kumjibu pia Tanasha Donna Oketch.
Kweli.
Kwa hawa watu sasa hivi ni kujibizana tu hapa na pale.
Wanajibizana. Kweli.
Japokuwa Mwijaku sasa inabidi atekea kwa sababu asije akapelekwa tena mahakamani bwana.
Yeah, of course, maana dada watu wanaweza akamind zaidi. Unajua kila mtu anatofautiana temper zile, jinsi ya kuzicontrol. Asimu amezidi. Na kunajua kuna wale marafiki ambao wanashauriji kwamba unajua bana huyu ameshazidi sasa, yani anakufuatilia sana, maana ukimwacha hivi mwisho wa siku utakuja kuwa makubwa zaidi, atakuja kudhalilishe, afanye hivi.
Bwana kwa nini komeshe?
Kwa hiyo unajikuta yale maneno akimuingia na yeye, Mwijaku anashangaa barua inamhusu tena.
Sasa Mwijaku bwana amekuja na kuandika kwamba nitakuja Mombasa kwa ajili yako. Mimi nimechoka manyanyaso haya.
Anamwambia Tanasha sasa hapo.
Nitakuja Mombasa kwa ajili yako. Mimi nimechoka.
Na manyanyaso haya.
Maana labda amechoka kuona kwamba kitu ambacho anakizungumza alafu watu wanampinga, manake ni kama vile wanampa manyanyaso ya nafsi.
Kwa manake yeye anakuambia yuko lazi kwenda Mombasa kwa ajili ya Tanasha Donna Oketch. Maana amechoka manyanyaso. Sasa manyanyaso yapi anayopitia?
Anataka Tanasha amsikilize.
Au ni kwa sababu anasema kwamba au kwamba tunataka tuongeze mtoto wa kike, au anamnyanyasa kiaje?
Afuate ushauri wake.
Yani unajua Mwijaku naye ana mambo yake, kwamba unaninyanyasa kia.
Mwijaku ukimsikiliza stori zake unaweza ukacheka sana. Ni mtu fulani hivi ambaye anapenda sana masiara.
Mshikaji. Anaongea iko serious. Anaongea iko serious kabisa, alafu unajikuta ni utani.
So Tanasha kitu ambacho anatakiwa kukifanya ni kuendelea kukaa kimya. Unajua Nali Zari the Boss Lady aliwafuatilia wabongo mpaka akachanganyikiwa.
Lakini mpaka sasa hivi bado wanaendelea kupambana naye hivyo hivyo, yani mara moja moja, yani mara moja moja akijisikia hapa tuchambane nao wabongo, anaingia live anawachana, kama ni kuandika caption ya inayowahusu basi anafanya hivyo, lakini Wabongo ni kiboko.
Anaendelea kupambana naye. Kwa wabongo wanajijua wenyewe bwana.
Yani huwa hawakati tamaa.
Kweli.
Anaweza ule amekwambia ila hapa hivi kisha ataongea lingine tena na utajibu hivi. Yani ni mtu fulani, watu fulani ambao yani hawakati tamaa.
We sunaona Mwijaku kitendo cha Tanasha kutaka kumpeleka mahakamani. Angekuwa mwingine angechanganyikiwa kabisa.
Yeah, of course.
Anasema
Kwanza angekaa mbali kabisa sema da.
yani huyu mwana sitaki kabisa.
Yani dada mimi kwa nachukulia matani kumbe yuko serious hivi. Mpaka ni aise hapa. Mimi kwa natania tu bana. Mimi kumbe watu kuna wengine unajua unatania kama unatania na mbongo mwenzio, sometimes wabongo unajua ndo waweza kupotezea huyu jamaa yuko serious, unajua tu anatania. Ndio maana hata Mondi hatukuonaga anachukua hatua yoyote. Sasa unajua kwamba utani tu jamaa, lakini wengine sasa majirani nchi nyingine ujue wenyewe wana
Hatua yote. Unamsikia kama alivyofanya interview na kuzungumzia kitendo cha Rayvanny kudondoka pale. Anasema Rayvanny ashukuru sana Mungu.
jukwani. Kwa sababu anafanya ibada sana.
Anafanya ibada, alikuwa anatolewa kafara pale.
Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye anaongea vitu unahisi kama ni serious.
Kwa Diamond alikuwa kutokana na Mwijaku, maana yake Diamond alikuwa anataka kumpiga chini Rayvanny.
Alikuwa anataka amshushe kabisa, ampoteze. Na akamwambia kwamba ametakiwa akae miezi miwili bila kupanda jukwani. Kwamba unajua yani akijichanganya tu kupanda jukwani basi ndio tunampoteza Rayvanny hivyo. Kwa miezi miwili bila kufanya show, akae tu ndani.
Yani Mwijaku
Kwa sababu kwamba nyonga na bega, kwamba aliamkia nyonga na bega.
Sasa mimi unajua anasema mimi nimetoka Kigoma na chungulia chunguliaga kule. Kwa hiyo nikichungulia hivi anasema nikichungulia maana yake sasa labda kwenye mauchaucha wake.
Kazula mimba. Mambo ya dawa. Sio unajua watu wa Kigoma wanasifika.
Kwa hivyo chungulia akaona huyu kijana alikuwa anapotea huyu.
Alikuwa anakupoteza. Watu wana mambo. Mwijaku? Hapana. Mwijaku ni moto sana.
Lakini yote na yote ni kutokana na kuchangamsha game la Bongo Flava, mziki kwa ujumla, kwa sababu bila hivi vitu kuongelewa bwana, unakuta sometimes mtu anasahaulika.
Sure. Yeah.
Kama Tanasha japokuwa anazungumziwa si kwa mabaya sana kama ambavyo mwenyewe anasema kwamba da, kwa kweli inafurahisha kuona mtu ambaye hajawahi kumiliki hata namba yangu anakuja na kusema kwamba eti tuaga tunaongea naye WhatsApp, kwa kweli anafurahisha sana. Lakini kufanya vile manake Tanasha, kuna mtu mmoja nani huyu nani Jamali yule Jamali Gaddafi, yule jamaa Jamali alisema kwamba mashabiki wengi wa Tanasha wapo Bongo, walio wengi.
Kweli. Yep. Jamali Gaddafi. Walio wengi.
Kwa maana yake sasa, kama ni mashabiki wengi wako Bongo, maana yake Bongo hatakiwi kukatika, kuongelewa hiyo kwa mabaya.
Kwa sababu au wanaongelewa au mazuri. Kwa hiyo mwenyewe itakuwa yeye mwenyewe akubali kwamba hii issue aga ipo. Na sometimes ukiwa msanii ukubali kwamba kuna mtu anaweza kana kuongelea kwa mabaya lakini unazidi jina lako kujulikana.
Au pia anaweza akawa na kuongelea kwa mabaya kwa sababu yeye ameamua kuwa katika saidi ile kuwasapoti wale watu ambao wao waga ni wabaya kwako.
Okay.
So unajua tena yani kwamba kwa wabaya wanatakiwa pia na wenyewe wasapotiwe. Na kwa wale ambao wanakuchukulia kwa mazuri na wenyewe pia wanatakiwa wasapotiwe.
Itakuwa support pia.
Kwa hiyo hamna mtu ambaye anaweza akawa pote pote, yani kwamba wewe kwamba wewe unasapotiwa na wazuri tu.
Yeah. Yaani wewe mashabiki zako ni wale na wote lazima umix.
Lazima na wabaya kuwepo. Unaona kama wakina Diamond. Karima Story anasema kwamba mimi bwana namsupport Diamond kwa sababu namwandika Diamond kwa sababu bila Diamond mimi nisingekuwepo. Au sio? Lakini anaandika kwa upande wa kwa ubaya, kwa sababu yani yeye ameamua kuwasupport wale watu ambao wana hizo fikra.
Anajua kwa ubaya. Sawa sawa.
Juma Lokole anasupport watu ambao wana fikra nzuri.
Nzuri kwa Diamond.
Kwa hiyo yani muziki unaenda hivyo, sio?
Hivyo mambo yanaenda.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.